Ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Yafuatayo ni yaliyomo. Wamarekani wajiuliza, je, makamu wa rais wa zamani Joe Biden atagombea urais mwaka 2020 na 20 ama hapana? Na maafisa wa idara ya huduma za dharura ya Marekani FEMA wasema uharibifu kutokana na kimbunga Michael utajulikana baada ya siku kadhaa. Shukrani sana. Naitwa Mary Mgawe, karibu kufuatana nami moja kwa moja kutoka Washington DC. Na tunaanza na taarifa kuhusu maafisa wa idara ya huduma za dharura ya Marekani FEMA wanasema uharibifu uliosababishwa na kimbunga kikali cha Michael katika pwani ya magharibi ya jimbo la Florida na Georgia hautaweza kujulikana kwa siku kadhaa kutokana na kuanguka kwa nguzo za umeme pamoja na miti na kufanya hali ya mawasiliano kuwa ngumu katika maeneo yaliyokumbwa na kimbunga. Tumsikilize Abdu Shakur Abud kutoka chumba chetu cha habari akituarifu zaidi kuhusiana na kimbunga hicho.
Maafisa wa utabiri wa hali ya hewa Marekani wanasema kimbunga Michael kitaorodheshwa kama kimbunga kilichokuwa na nguvu kuwahi kuwasili katika pwani ya Florida tangu mwaka 1851. Mtu wa kwanza amefariki katika mji wa Panama City kutokana na kimbunga hicho kilichowasili kwa kasi za karibu kilomita 250 kwa saa Jumatano mchana, na kinapunguka nguvu kinapoendelea upande wa kaskazini mashariki kupitia majimbo ya Alabama, Georgia na Carolina hii leo. Jambo la kustajabisha ni kwamba kuna watu wengi hawakusikiliza amri ya maafisa kuhama na wengine wamekwama ndani ya nyumba zao. John Husky akizungumza na shirika la habari la AFP anasema hakufikiria kamwe kimbunga kingelikuwa na nguvu namna hiyo.
It was brutal. Absolutely brutal.
Kilikuwa kimbunga kibaya zaidi cha kikatili kutokana na uharibifu tunaoshuhudia hapa tulipo.
The damage that we see looking around us, I really, really feel that it could have been a tornado.
Kwa hakika nilidhani ni upepo wa tufani.
Sustained winds, it was plus 100 miles an hour.
Upepo ulikuwa na nguvu ya kwenda kasi ya zaidi ya maili 100 kwa saa, pamoja na mvua nyingi iliyoharibu nyumba na mali zetu.
Vertical rain. You can look around most of the shingles.
Kuna karibu watu nusu milioni wasio na umeme na mafuriko yameenea katika miji ya pwani ya ghuba ya Mexico. Barabara nyingi hazipitiki kutokana na miti kuanguka na mafuriko. Rais Donald Trump amekuwa akiarifiwa na mkuu wa FEMA juu ya uharibifu na kueleza kwamba serikali yake iko tayari kusaidia kwa kila hali na mali. Kimbunga hicho kinatazamiwa kuleta mvua nyingi katika majimbo ya Carolina ambayo bado haijaweza kusafisha uharibifu kutokana na kimbunga cha Florence karibu wiki mbili zilizopita. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaungana na Mtanzania ambaye anaishi huko Florida ambako kimbunga kiitwacho Michael kimeleta athari kubwa. Tumainieli Msuya, karibu katika laini ya simu, na ninafahamu kwamba wewe uko katika eneo la Florida lakini mbali kidogo na mahali ambapo kimbunga hichi kimeathiri. Tuanze kwa upande wako wewe, unaona nini hapo ulipo kutokana na kimbunga hichi?
Habari ya asubuhi kwanza. Huku kwa kweli ni kweli kipindi kama hichi Oktoba na Septemba mpaka Novemba ni wakati ambapo wakazi wengi wa Florida tuna hizi heka heka, lakini mimi niko Central Florida, niko Orlando. Kwa hiyo hapa nilipo kwa kweli tunapata zile unasema rashi rashi tu ya kimbunga hicho. Tuna mvua hapa na pale, lakini kama jana kulikuwa na mvua kidogo na upepo na hali ya hewa ni tofauti na kipindi kama hichi kila mwaka yani. Kuna hali tofauti sana.
Aha.
Kama leo, kama jana usiku unaweza kuna ule upepo ambao sio upepo wa baharini, ni ule upepo, unajua huu ni upepo tofauti na upepo unaotoka baharini, ni ule upepo wa kimbunga.
Aha. Na bila shaka kwa sababu wewe uko eneo la Florida na tunafahamu kwamba kimbunga hiki kitafika mpaka Georgia mpaka huko Carolina. Sijui unaweza ukatugusia kidogo ni maeneo gani zaidi katika hapo Florida ambayo yameathiriwa?
Watu ambao wako upande wa, kuna kitu kinaitwa Panhandle. Ni kaskazini mwa Florida, kwenye miji ya Tallahassee, nadhani kuna Mexico Beach na watu wa Mwingine huo jina limenitoka kidogo, lakini upande wa Tallahassee na Panama City na Mexico Beach ndo ndiko wamepatwa na hili janga kwa kweli. Kuna mtu ambaye ninafanya naye kazi, yeye ana ndugu wako Tallahassee, imekuwa tabu naye kufanya mawasiliano na ndugu zake huko, lakini
Na vile vile tunasikia kuna maonyo ambayo yametolewa hata huko Carolina, Georgia, kote huko Florida, shule watoto wameambiwa wasiende shule. Sijui katika eneo ulioko watu wanasema nini, wameingiwa hofu kidogo, wamnafuata maonyo haya?
hapa kwa kweli kwa mimi niko upande wa aviation. Kwa hiyo kampuni inayofanya mimi kazi tuna baadhi ya ndege ambazo zinasafiri kutoka si mbali na Panama City. Kwa hiyo ndege zao nyingi zimekuwa zimehamishwa sasa, ziko kwenye upande ambako naishi na kufanya kazi mimi. Lakini cha watu ambao wako karibu sana na Savannah upande wa Georgia na watu wa South Carolina, si unajua South Carolina walipigwa na kimbunga kingine si miezi mingi iliyopita, nao wanapata tatizo hili tena.
Basi.
Lakini hapa mimi nilipo ni sana sana ni mvua na hali tofauti kabisa. Ni kweli inatisha kama sisi tu, kwa sababu niko kama masaa 6 hapa kutoka Panama City ama kutoka Tallahassee, lakini kuna ile hali ya upepo na hizi mvua zinavyoonyesha ni mvua tofauti na tunazozipata kila miezi kama hii kila mwaka.
Aha. Basi tunakushukuru sana Tumainieli Msuya kwa taarifa hizo, ingawa uko mbali kidogo na sehemu ambayo imepigwa na kimbunga hiki.
Yeah.
Basi tutaendelea kuwasiliana na wewe hapo wakati mwingine. Shukran sana kuwa nasi siku ya leo.
Bila shaka sala zenu muhimu.
Asante.
Asante,
Asante sana Tumaini.
kazi njema.
Asante. Naam, na tukielekea katika taarifa nyingine, mamia ya wanaharakati nchini Kenya na wenzao wa Sudan Kusini leo wameshiriki maandamano jijini Nairobi kupinga unyanyasaji na wizi wa fedha za umma nchini Sudan Kusini. Maandamano haya yanajiri siku chache baada ya mwanahabari wa Kenya kutoa ripoti ya uchunguzi inayodai kuwa viongozi kadhaa wa Sudan Kusini wanashirikiana na mataifa ya Kenya na Uganda na wamedumaza uchumi wa taifa hilo. Miezi michache iliyopita, Sudan Kusini ilisaini mkataba wa amani kusitisha vita katika nchi hiyo changa zaidi duniani. Hata hivyo, wanaharakati hao wanahisi kuwa huenda ikawa vigumu kwa amani kupatikana kwa sababu viongozi hao ndio wanachangia kuendelea kwa vita nchini humo ili kujinufaisha na rasilimali kama vile mafuta. Naam, mtazamaji, na sasa tunaungana na Kenneth Bwire kutoka chumba chetu cha habari kwa kutuletea habari mbalimbali za ulimwengu.
Raia wa Brazil wameandamana katika mji wa Sao Paulo dhidi ya mgombea urais Jair Bolsonaro anayetazamiwa kushinda duru ya pili ya uchaguzi wa urais kutokana na msimamo wake duni kuhusiana na visa vya ubakaji na kutetea pengo lililopo kuhusu malipo kati ya wanawake na wanaume. Bolsonaro alishindwa kupata ushindi wa moja kwa moja katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa Jumapili Oktoba 7 na ana nafasi nzuri ya kushinda duru ya pili Oktoba 28. Amekuwa na msimamo mkali dhidi ya uhalifu na ufisadi. Marekani imesema kwamba itakataa msaada wowote wa kujenga upya Syria iwapo Iran itajihusisha, matamshi ambayo yanazua dhana ya ushiriki wa Marekani katika vita vya Syria. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo akizungumza katika mkutano na kundi ambalo linaiunga mkono Israel ameapa kutumia nguvu kukabiliana na Iran katika Mashariki ya Kati na kusema kwamba Syria ni uwanja wa vita. Pompeo amesema kwamba iwapo Syria haitahakikisha kwamba wanajeshi wote wanaoungwa mkono na Iran hawaondoki nchini humo, basi isitegemee hata dola moja kutoka kwa Marekani kama msaada kwa ajili ya ujenzi upya. Wana wa mfalme wa Uingereza William na Henry wamefungua awamu ya nne ya kongamano kuhusu biashara haramu ya wanyama mjini London, mkutano ambao unawakutanisha watu kutoka sehemu mbalimbali duniani. William ambaye ni rais wa muungano wa kuwalinda wanyamapori alitembelea nchi za Tanzania, Kenya na Namibia katika ziara ya kujifunza umuhimu wa kuwalinda wanyamapori na kumaliza biashara haramu ya bidhaa za wanyamapori.
Na maafisa wa polisi nchini Peru wamemkamata kiongozi wa upinzani Keiko Fujimori kwa tuhuma za biashara haramu ya pesa inayohusisha kampuni kubwa ya ujenzi wa Brazil ya Odebrecht. Fujimori mwenye umri wa miaka 43 amekamatwa kwa amri za waendesha mashtaka wanaochunguza shughuli zake za kampeni za urais mwaka 2011. Kukamatwa kwake kunajiri wiki moja baada ya babake Alberto Fujimori aliyekuwa amepewa msamaha wa rais kuhusiana na makosa ya uhalifu dhidi ya binadamu kurejeshwa gerezani baada ya mahakama ya juu kufutilia mbali msamaha huo.
Shukran sana Kenneth Bwire kwa taarifa hizo. Na sasa tutupie jicho kuhusu Tanzania, ambapo bilionea maarufu mwenye umri mdogo barani Afrika Mohamed Dewji maarufu kama Mo alitekwa nyara leo asubuhi na watu waliojihami kwa bunduki jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mo alitekwa nyara alipokuwa akiingia kwenye kituo cha kufanyia mazoezi kwenye hoteli moja mjini humo. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu anaripoti.
Hapa ni katika eneo la Oyster Bay na ng'ambo ya barabara hii ndilo geti la kuingia katika hoteli ya Coliseum. Geti ambalo lilitumiwa pia na mfanyabiashara Mohamed Dewji majira ya saa 11:30 alfajiri ya leo akiingia hapo kwa ajili ya kufanya mazoezi. Ndipo watekaji waliingia kwa kutumia geti hili pia na kufyatua risasi na kumchukua, ambapo hadi sasa haijulikani wametokomea naye wapi. Vyombo vya ulinzi na usalama hususan jeshi la polisi linaeleza kuwa bado wanaendelea kumsaka, lakini kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ameeleza kuwa wamebaini watekaji nyara hao si raia wa Tanzania.
Gari iliyokuwa huku nje ikaingia ndani na kwenda kupaki karibu na gari ya Dewji. Dewji alivyotoka, wakawa wametoka wazungu wawili ambao walimbana Dewji na kumuingiza kwenye gari ya kwao ambayo ilikuwa na safu, ilikuwa ni aina ya safu. Na baada ya kumuingiza waliondoa gari na kuondoka.
Hata hivyo bado haijajulikana hasa nini kiini cha utekaji nyara huu ambao umefanyika hii leo, hasa ikizingatiwa kuwa Mohamed Dewji ni mfanyabiashara mkubwa si tu hapa Tanzania bali hata katika bara la Afrika. Lakini pia Mohamed Dewji ndiye mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Simba ya hapa jijini Dar es Salaam, moja ya klabu kubwa za mpira wa miguu. Na hivyo tukio hili la kutekwa kwake nyara limekuwa likizua hisia tofauti na maneno mengi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Shukran sana Idi Uwesu kwa taarifa hiyo. Nasi hapa Sauti ya Amerika tunawatakia kila laheri maafisa wa usalama kumpata Dewji. Naam, katika taarifa nyingine, makamu rais wa zamani wa Marekani Joe Biden amekataa kuthibitisha au kukanusha kwamba ana mpango wa kuwania urais wa Marekani mwaka 2020. Alimzungumzia Rais Donald Trump jinsi asivyofahamu vema sera za mambo ya nje. Alisema hayo katika hotuba aliyotoa Chatham House huko London.
Many people in the Democratic Party that can defeat Trump.
Nadhani kuna watu wengi katika chama cha Democratic ambao wanaweza kumshinda Trump na hakuna mgombea mtarajiwa hata mmoja ambaye naweza kumfikiria kwa uteuzi wa kuwania urais. Kwa wakati huu mimi simo katika mpango huo.
Naam, tutasubiri kuona basi hiyo mwaka 2020 nini kitatokea. Na Wakenya wanaendelea kuomboleza kufuatia vifo vya watu vilivyotokea katika ajali mbaya ya basi magharibi mwa nchi hiyo, ambapo zaidi ya watu 55 wamepoteza maisha wakati basi hilo lilipopinduka kutoka mji mkuu wa Nairobi kuelekea magharibi mwa Kenya katika mji wa Kakamega. Kwa mujibu wa takwimu za serikali, takriban Wakenya 3,000 wanapoteza maisha kila mwaka kutokana na ajali za barabarani. Ripoti ya Global Status ya mwaka 2015 kuhusu usalama wa barabarani na Shirika la Afya Duniani WHO imesema kuwa barabara za Kenya ni miongoni mwa barabara hatari sana duniani ambazo husababisha vifo vya takriban asilimia 29.1 katika kila watu 100,000. Mmoja wa walionusurika katika ajali ya jana ni Joseph Obonyo ambaye amelazwa katika hospitali ya Kericho akipatiwa matibabu kutokana na majeraha aliyopata wakati wa ajali. Anaeleza jinsi ajali hiyo ilivyotokea.
Niliona gari ina bend pande moja ikarudi pande moja, kurudi pande hii. Mimi nilijikuta nikiwa vile nilikuwa. Gari hakuna watu walikuwa wanatolewa kwa gari. Watu wenyewe walikuwa wanaruka kwa hiyo gari kama ndege.
Tazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Televisheni ya Uturuki imetoa picha ya CCTV inayoonyesha muda ambapo mwandishi wa habari wa Saudi Arabia ambaye amepotea Jamal Khashoggi akiingia katika ubalozi mdogo wa ufalme huko mjini Istanbul na harakati za watu wanaoshukiwa wanahusika na kupotea kwake. Khashoggi ambaye alikuwa mwandishi wa kujitegemea wa Washington Post alipotea Oktoba 2 baada ya kuingia kwenye ubalozi huo mdogo ili kupata nyaraka kabla ya ndoa yake na mpenzi wake wa Kituruki. Vyanzo vya serikali vimesema mwishoni mwa wiki polisi walikuwa wakiamini kwamba Khashoggi ameuawa na timu maalum ambayo imepelekwa mjini Istanbul ambayo inasadikiwa ilikuwa ni ya watu 15. Lakini Riyadh imesisitiza kuwa mwandishi huyo mwenye umri wa miaka 59 aliondoka kwenye jengo hilo na madai ya kwamba ameuawa hayana msingi. Khashoggi, mshauri wa zamani wa serikali ya Saudi Arabia, amekuwa akiishi hapa Marekani tangu mwaka jana kwa kuhofia uwezekano wa kukamatwa. Alikuwa mkosoaji mkubwa wa baadhi ya sera za Prince Mohammed bin Salman na uingiliaji kati wa Saudi Arabia katika vita nchini Yemen. Polisi wa Uturuki wamekuwa wakifuatilia ndege mbili binafsi ambazo zilitua katika uwanja wa ndege wa Ataturk mjini Istanbul Oktoba 2 katika nyakati tofauti, zikiwa zimewasili na watu ambao wanashukiwa kuhusika na kesi hiyo. Maafisa waliangalia kamera 150 moja moja ili kupata maelezo yoyote kuhusu kupotea kwa Khashoggi. Wizara ya mambo ya nje ya Uturuki ilisema mamlaka ya Saudi Arabia iliwapa ruhusa wafanyakazi wa upekuzi kwenye ubalozi wake, lakini upekuzi huo bado haujafanyika. Na teknolojia mpya ambayo imetengenezwa mahususan kwa ajili ya kuwalinda wanyama walio hatarini kutoweka imefika katika hifadhi ya Grumeti nchini Tanzania ambayo iko jirani na hifadhi ya taifa ya Serengeti ambako tembo huzurura huku walinzi wa hifadhi wakilala kwa raha wakati wa usiku, huku majangili wakifuatilia kwa karibu sana. Ikiwa ni majibu kwa ongezeko la ujangili wa pembe barani Afrika ambako idadi ya tembo imeshuka kwa asilimia 20 kati ya mwaka 2006 na 2015, Paul Allen, mfadhili mmoja na mwanzilishi wa kampuni ya Microsoft na wataalamu wa teknolojia kutoka kampuni yake ya Vulcan wametengeneza kifaa cha kielektroniki Earth Ranger. Katika hatua za awali za utengenezaji wake, teknolojia hiyo ilipewa jina la Domain Awareness System au DAS. Kutokea katika chumba cha operesheni cha Earth Ranger huko Grumeti, walinzi wa hifadhi wanaangalia kwenye TV ambapo wanamuona kila tembo ambaye amewekwa kifaa hicho cha kuwafuatilia. Kifaa hicho kinakuwa na kipande kidogo ambacho kinatoa taarifa kuhusu harakati za mnyama. Wafuatiliaji wakiwa na redio na kwenye magari, kamera na kupata data kutoka kwenye GPS ili kuwapa walinzi wa hifadhi katika mbuga za wanyama na hifadhi kama vile Grumeti kuona wazi wazi maeneo ambayo yanafuatiliwa. Kifaa kinatoa maelezo kwao kama kuna tishio kupitia kwenye data ambazo wanafuatilia kwa karibu. Mlinzi wa hifadhi Gotera Gamba anasema teknolojia imefanya kazi yake na wenzake wengine kuwa ni rahisi zaidi na yenye ustadi katika kuokoa maisha ya tembo na kuwalinda wafanyakazi wa hifadhi kutokana na majangili.
Kazi ilikuwa ngumu sana, na kwa sababu kazi ilikuwa ngumu kwa sababu kwa mfano kama ukipata taarifa unaweza kutoa kwa kutumia muda mrefu sana, na mpaka uandike kwenye notebook utume huku kwenye radio room nini, mawasiliano na yenyewe yanakuwa kama ni magumu magumu. Lakini sasa hivi kwa kutumia DAS unaweza kutoa taarifa kwa sekunde chache tu, muda mfupi, na kazi inakuwa rahisi. Kwa upande wangu mimi kazi imekuwa nafuu zaidi.
Na waliotengeneza kifaa hicho wanasema mfumo huo pia unasaidia kuzuia mzozo kati ya binadamu na wanyamapori katika maeneo kama vile Kenya na kuwapatia mitandao wanahifadhi katika eneo hilo ili kufanya kazi pamoja. Mafunzo maalum yanayotolewa kwa maafisa wa idara ya forodha, uhamiaji na wanyamapori kutoka mataifa ya Kenya na Tanzania ili waweze kutambua bidhaa haramu za wanyamapori ambazo husafirishwa nje ya nchi kwa njia ya magendo. Mengi ya yale ambao wanapatiwa mafunzo hayo, wengine hawajawahi kuiona pembe ya ndovu hiyo.
Mafunzo hayo ambayo yameandaliwa na taasisi ya kimataifa ya mfumo wa huduma kwa wanyama kwa kushirikiana na huduma ya wanyamapori Kenya. Makamu Rais wa IFAW Faye Kuvas anasema kuwapatia nyenzo na mbinu nzuri kwa wale walio mstari wa mbele ni jambo muafaka katika kuzuia usafirishaji haramu wa bidhaa za wanyamapori. Anasema wana takriban zaidi ya maafisa 40 wanaowakilisha idara mbalimbali za serikali kutoka mataifa hayo mawili na hakuna shaka kuwa wana utaalamu unaohitajika katika nyanja hiyo. Ameongeza kuwa wamebaini kuwa wakati wa mafunzo wiki hii takriban 50% ya wale ambao walikutana kwa mafunzo waliweza kuitambua pembe ya ndovu, wakati ambapo mmoja tu kati ya washiriki 40 aliweza kutambua magamba ya pangolin. Maafisa wa serikali wanasema biashara haramu ya wanyama pori ulimwenguni imefikia paundi bilioni 17 kwa mwaka na ni ya nne yenye faida kubwa, ikiwa nyuma ya biashara nyingine kama uhalifu wa usafirishaji madawa haramu, silaha na usafirishaji wa binadamu.
Baraza la Katiba nchini Kamerun linaendelea kuchunguza matokeo ya uchaguzi wa rais uliofanyika siku tatu zilizopita. Kiongozi wa chama cha upinzani cha Cameroon Renaissance Movement Maurice Kamto amejitangazia ushindi bila ya kutoa hesabu ya kura alizopata licha ya onyo la tume ya uchaguzi kwamba ni baraza la katiba pekee ndilo lililo na uwezo wa kutangaza matokeo ya kura za urais. Hesabu ya kura ilianza siku ya Jumapili na matokeo kamili yanatarajiwa kutangazwa Oktoba 22. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba Marekani inataka maelezo kutoka kwa Saudi Arabia kuhusu mahala alipo mwandishi wa habari maarufu wa Saudi Arabia na mkosoaji mkuu wa serikali ambaye Uturuki inadai kwamba aliuawa akiwa ndani ya ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul. Trump amewaambia waandishi wa habari kwamba hakuna anayejua kilichofanyika dhidi ya mwandishi Khashoggi, lakini akaeleza imani kwamba huenda yuko hai. Ameongezea kwamba amezungumza na utawala wa Saudi Arabia kuhusiana na kile amekitaja kama hali mbaya bila kutoa maelezo zaidi kuhusu mazungumzo aliyokuwa nayo.
Haya mtazamaji, ni wakati wa burudani, na hivi leo katika habari hizo za burudani tunaangalia masuala ya fasheni, ambapo wiki ya fasheni na mitindo huko Johannesburg imeisha. Mkamiti Kibayasi ametuandalia ripoti hii kutoka studioni.
Mitindo ya Kiafrika ilitamba katika wiki ya fasheni ya kimataifa huko Johannesburg nchini Afrika Kusini, ikishirikisha wabunifu mavazi kutoka maeneo mbalimbali walioonyesha mitindo ya mavazi kwa ajili ya majira ya spring na summer yanayokwenda kwa #AfroAsia. Rangi mbalimbali za vitambaa zilitamba kwenye tamasha hili lililosherehekea utamaduni wa Kiafrika. Sifosil Masango, mbunifu wa mavazi, anasema mavazi ya Kiafrika ni ya kipekee na yeyote anayevaa anatakiwa kujivunia asili yake.
This is the Africa we need to be living in. It's just be unapologetically African so that
Hii ni Afrika tunayotakiwa kuishi. Ujivunie utamaduni wako popote pale kwa kujitangaza wewe unatoka wapi, uwe unaishi New York, Marekani au London, Uingereza na kwingineko. Mavazi ya Kiafrika ni ya kipekee yanayotambulisha asili yako.
African Fashion International, kampuni iliyohusika na tamasha hili, inasema inataka kutoa fursa kwa wote wabunifu chipukizi na wale waliobobea kuendeleza fasheni za Kiafrika.
For me, it's about discovering new talent.
Kwangu mimi ni kuhusu kugundua kipaji kipya, lakini pia kuona kile ambacho wabunifu mitindo ninaowapenda wanatuletea wakati huu, tofauti na ubunifu ninaojua.
Pembeni ya tamasha hilo la fasheni, watu kutoka mataifa mbalimbali duniani walipata fursa ya kujumuika, kubadilishana mawazo na kukaa pamoja.
This is more like a get together for creatives, because like it's not just fashion.
Hii ni zaidi ya kujumuika pamoja, sio tu fasheni.
You find musicians as well. They come and perform.
Utawapata wanamuziki pia wapo hapa, wanakuja kutumbuiza, marapa, wacheza soka.
There's rappers, there's soccer players. It's more like a gathering.
Ndiyo maana ninasema ni zaidi ya kujumuika pamoja.
Theme ya mwaka huu kama nilivyosema awali ni Afro Asia, ikiwajumuisha wabunifu mitindo kutoka China, Cambodia na Japan ili kuonyesha kazi zao za ubunifu wa mitindo ya mavazi.
This collection is really special and
Ubunifu huu wa mitindo ni maalum na haujawahi kuonekana. Ni furaha kubwa sana kwetu sisi, tunajivunia.
Wabunifu mitindo kutoka Japan walivutia katika safari zao duniani wakichanganya utamaduni tofauti na wenye kuvutia.
Haya basi, tujiunge na Mkamiti Kibayasi hivi sasa kudodosa dodosa zaidi kuzungumzia kuhusu wiki hii ya fasheni. Mkamiti, mbali na hii taarifa ambayo umeitoa, je, ni kitu gani hasa unaweza kutuambia kilichojitokeza huko?
Tamasha hili ambalo linafanyika katika mji wa Johannesburg huko nchini Afrika Kusini limeshirikisha kwanza mataifa mengi ya bara la Afrika ukilinganisha na miaka iliyopita. Kuna nchi ya Rwanda ilikuwepo huko, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mbali ya kwamba ipo katika mapambano ya kisiasa, lakini wabunifu wa mitindo wameweza kwenda Afrika Kusini kuonyesha jinsi ubunifu wao wa mavazi. Hali kadhalika walikuwepo Madagascar, kwa mwaka huu wameweza kushiriki tamasha hili. Vile vile walikuwepo Rwanda ambao mara nyingi huwa wanakwenda huko, lakini hii nayo ilikuwa ni fursa pekee ya kuweza kuonyesha ubunifu wao wa mavazi. Nchi za Nigeria na Cameroon na Ghana, hizo huwa zinajulikana miaka yote zinakuwepo katika tamasha hili, ambapo wabunifu wakishaenda kule wanaona pia au wanaiba aina fulani za mitindo kutoka kwa wenzao na kujumuika pamoja. Na kikubwa zaidi, kama nilivyosema hapo awali, thimu ya mwaka huu ilikuwa ni #AfroAsia, ambapo mataifa kutoka bara la Asia, China, Cambodia na Japan walishiriki. Wabunifu wa mitindo kutoka kule walijifunza kile ambacho wabunifu wa mitindo wa Afrika.
Sawa Mkamiti, sawa sawa Mkamiti. Na mbali na kukaa pamoja kuangalia ubunifu wao, kuna zawadi zozote ambazo zilitolewa labda?
Kuna huyu mbunifu wa mitindo Masingo, yeye amekuwa akisifika sana, ambapo pamoja na kuonyesha ile brandi ya mitindo anayopata, pia ameweza kualikwa kwenda katika mataifa ya Asia kwenda kujionea mwenyewe jinsi wabunifu wa mitindo ya China jinsi wanavyofanya. Hali kadhalika walitoa tuzo ambapo ni vyeti maalum kwa wale washiriki waliosafiri kutoka katika nchi zao kwenda katika mji wa Johannesburg ili kuweza kuonyesha ubunifu wao wa mitindo. Na Mary, pamoja na wewe mtazamaji unayetuangalia hivi sasa, hii ni fursa sio tu katika mambo ya fasheni, pia ni moja ya hatua ya kutangaza utalii katika mji ambao tukio hili la fasheni linafanyika. Na katika siku chache zijazo ndani ya nchi hiyo ya Afrika Kusini kutakuwa na matangazo.
Shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana Mkamiti, shukrani sana na kushukuru kuwa nasi. Tutaendelea kuwasiliana na wewe. Basi mtazamaji, na kushukuru sana kwa niaba ya wenzangu wote.
Shukrani.
Mimi hapa naitwa Mary Mgawe. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com, utakutana na mengi kule. Tuonane tena kesho. Asante sana.